Yes, bana, baada ya kushuhudia taasisi mbalimbali zikitoa matamko yao mara baada ya mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara baina ya Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans kuweza kuahirishwa, hatimaye serikali sasa nao wamekuja na kutoa tamko lao juu ya kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika. Serikali ya Tanzania imeagiza Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kutoa taarifa juu ya sakata la mechi ya watani wa jadi, yani kati ya Simba na Yanga uliokuwa uchezwe katika uwanja wa mpira wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam siku ya Mei 8 mwaka 2021. Kauli hiyo imetolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mara baada ya kipindi cha kutambulisha wageni waliotembelea bungeni leo siku ya Jumatatu Mei 10 mwaka 2021. Amesema baada ya kuahirishwa mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga uliotakiwa kuchezwa Mei 8 mwaka huu kulisababisha mijadala katika mitandao ya kijamii, lakini pia kutojua kwa hatma ya waliolipa kiingilio chao katika mchezo huo. Amesema tukio hilo limevuta hisia kwa Watanzania ndani na nje kwa sababu timu hizi ndizo zimebeba taswira ya mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Kufuatia kero, tayari tumeagiza Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kuhakikisha wanatoa taarifa haraka sana kwa Watanzania na wapenda michezo wenyewe kwamba mchezo huo utachezwa lini, lakini kuna viingilio ambavyo vilikuwa wametoa, hatma yake nini, amesema Majaliwa. Amesema wizara hiyo inatakiwa kutoa taarifa hiyo kwa kushirikiana na chombo kinachosimamia mchezo huo, yani shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF. Naomba kuwasihi Watanzania hasa wapenzi wa michezo kwenye eneo la mpira wa miguu ambao walijiandaa kusikia na kuangalia mpira wa miguu, tuipe muda wizara itoe taarifa kwa kushirikiana na taasisi inayoshughulikia mpira wa miguu TFF wapate kujua hatma, alimaliza Kassim Majaliwa. Hivi ndivyo jinsi ambavyo taarifa kutokea bungeni leo imeweza kueleza, lakini kama tunavyojua, baada ya taarifa hii kamati ya saa 72 ya TFF nao wamekuja na tamko lao, ikiwa ni mwendelezo wa taasisi mbalimbali kama nilivyokudokeza hapo awali kuweza kutoa matamko yao ya nini ambacho kilitokea katika kilichotokea siku ya Mei 8 baada ya mchezo kutoweza kufanyika. Katika taarifa ya kamati ya saa 72, taarifa yao kutoka ndani ya bodi ya ligi imeeleza kwa mujibu wa ratiba ya ligi kuu, mchezo huo ulipangwa kuchezwa majira ya saa 11 tarehe 8 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini saa 7 mchana ratiba hiyo ilisogezwa mbele hadi saa 1 usiku. Bodi ya ligi imeeleza kuwa mabadiliko hayo iliyapokea kutoka kwenye shirikisho la soka Tanzania, yani TFF, maelezo ambayo yalizingatiwa na kutekelezwa kwa mujibu wa kanuni za bodi hiyo ya kutii maelezo ya FIFA, CAF pamoja na TFF. Taarifa hiyo imeeleza kuwa kupitia bodi ya ligi timu husika zilipewa taarifa rasmi kusogezwa mbele kwa mchezo huo. Pia mashabiki waliokuwa uwanjani walitangaziwa, huku pia wakiwekwa machapisho ya tangazo hilo kwenye kurasa za mitandao ya kijamii za bodi hiyo pamoja na TFF. Baada ya bodi ya ligi kujiridhisha kwa timu zote zimepata taarifa, taratibu za mchezo kuanza saa 1 usiku ziliendelea, ikiwemo uhakika wa miundombinu, usalama na taratibu za mashabiki kuingia uwanjani. Bodi imeeleza ilifafanua kuwa timu ya Yanga iliwasili uwanjani hapo majira ya saa 10 na dakika 20 na kuingia eneo la kucheza saa 10 na dakika 35 kwa ajili ya kupasha moto misuli hadi saa 10 na dakika 50 jioni walipomaliza na kurejea vyumbani. Wachezaji na benchi la ufundi waliingia tena uwanjani saa 11 na dakika 10 na kukaa dakika 10 kabla ya kurejea vyumbani. Hata hivyo, kama jinsi ambavyo tuliweza kushuhudia, kikosi cha Dar es Salaam Young Africans waliingia kwa mara ya pili uwanjani, yani kwenye pitch, majira saa 10 na dakika 58 wakiwa wamevalia jezi zao za mechi na kuondoka saa 11 na dakika 17, muda ambao ni tofauti na iliyoainisha bodi ya ligi. Taarifa ya bodi inaeleza kuwa wachezaji na viongozi wa Yanga waliingia kwenye gari la timu hiyo na kuondoka uwanjani hapo majira ya saa 11 na dakika 40 jioni. Kabla ya hapo, klabu ya Yanga ilitoa taarifa kuwa wamesikitishwa na mabadiliko hayo ya muda ambayo ni kinyume cha kanuni ya ligi kuu ambayo ni kanuni ya 15 kifungu cha 10 ambayo inahusu taratibu za mabadiliko ya mchezo inayoeleza kuwa na mabadiliko yanapaswa kufanyika kabla ya masaa 24 ya muda wa mchezo kuanza. Yanga katika taarifa yao walieleza kupinga mabadiliko hayo na kupelekea timu uwanjani kwa muda uliopangwa awali na kuitaka bodi ya ligi kuzingatia kanuni na katika maamuzi yake. Simba waliwasili uwanjani majira ya saa 11 na dakika 25 jioni na kuendelea kuwepo katika eneo hilo hadi pale walipopata taarifa ya kuahirishwa kwa mchezo huo. Timu zote mbili hazikukaguliwa na waamuzi kama ishara ya kuanza rasmi kwa taratibu za mchezo huo. Taarifa inaeleza kuwa baada ya kujiridhisha kuwa timu ya Yanga imeondoka uwanjani pale kukiwa hakujafanyika taratibu zozote za kuanza mchezo, bodi ya ligi baada ya mashauriano na mamlaka nyingine za usalama na ulinzi na kwa mazingatio ya kanuni za ligi kuu Vodacom Tanzania Bara, ambayo ni kanuni ya 10 kifungu cha kwanza, kanuni ya 10 kifungu cha pili, ilitumia kilabu kishiriki taarifa rasmi kuahirishwa kwa mchezo huo. Sambamba na hilo, Simba haikutoa taarifa yoyote kabla ya saa 11 jioni wala saa 1 usiku, na baada yake mechi kuahirishwa siku moja mbele walitoa kauli ambayo inaeleza kuwa wao walipokea taarifa ya kubadili muda na kuitii, huku wakishutumu Yanga kwa kutotii taarifa hiyo. Sekretariat ya bodi ya ligi tayari imepokea taarifa zote kuhusiana na mchezo huo kutoka kwa maofisa mbalimbali waliopewa jukumu la kusimamia, wakiwemo makamisa na maamuzi wa mchezo. Bodi inaendelea kueleza kuwa katika mazingatio ya kanuni za ligi kuu Vodacom Tanzania Bara, kanuni ya 10 kifungu cha pili na kanuni ya 10 kifungu cha 4 usimamizi wa ligi, kikao cha kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi maarufu kama kamati ya saa 72 kitakutana siku ya Mei 10 mwaka 2021 kuweza kujadili mchezo huo kati ya Simba na Yanga uliokuwa upigwe Mei 8 mwaka huu 2021. Baada ya hapo, taarifa hiyo ni kutoka katika idara ya habari na mahusiano, bodi ya ligi kuu soka Tanzania Bara TPLB. So far hizi ndizo taarifa mbili ambazo nimezipata muda na wakati kama huu, na nikaona sio vibaya nikashare na wewe mdau wa michezo ambaye kama mimi bado tuko kwenye giza zito tukitaka kufahamu ni kitu gani ambacho kiliweza kutokea katika siku hiyo ya Mei 8 mwaka huu 2021, tukio ambalo litaacha alama na kumbukumbu kwenye vichwa vya wapenda soka mara baada ya mchezo huo kuweza kuahirishwa. Sikumbuki ni lini tukio kama hili liliwahi kutokea katika mijadala, na hivi karibuni kwenye kuanzia miaka 2000 kuja mbele dabi zote zimekuwa zikipigwa bila migogoro kama hii kuweza kutokea. Kwa hiyo dabi hii ya Mei 8 itaacha kumbukumbu kwa wapenda soka juu ya hichi ambacho kimeweza kutokea, lakini mbali zaidi ambayo anaendelea pengine anaendelea kutia donda kwenye mioyo ya wapenda soka kwa sababu hakuna jawabu lolote ambalo limepatikana kuanzia siku hiyo ya Jumamosi mpaka kwenda Jumapili na siku ya leo Jumatatu ya tarehe 10, bado hakuna sababu yoyote ambayo iliainishwa kwamba ni ya kuahirisha kwa mchezo huo kutokea majira ya saa 11 mpaka saa 1 jioni. So far kila taasisi inajaribu kutoa maelekezo yake, wengine wakitoa kulalamikwa kwao, wengine wakishtumu wenzao, lakini hakuna ambaye amejitokeza hadharani na kuweza kuwekea bayana wapenda soka kwamba kulikuwa na sababu 1, 2, 3 ambazo zilifanya muda kusogezwa mbele. Nafikiri tukipata huyo ambaye atakuja kututolea majibu hayo, wapenda soka sasa wanaweza wakapata majibu yao na kile ambacho walikuwa wanakitumainia. Lakini otherwise tutaendelea tu kulaumiana kwenye mitandao, matamko yataendelea kutolewa bila solution yoyote kupatikana. Lakini pia ukitizama ambition ya baadhi ya watu ambao wamekuwa wakitoa maoni yao kadha wa kadha, nimemsikia mchezaji wa zamani wa Simba na Yanga Amri Kiemba akisema ingekuwa ni amri yake angewaomba mashabiki wa soka wasisogee tena kwenye viwanja vya michezo mpaka pale ambapo majibu yatapatikana, ama wawe kama wameviadhibu hizi taasisi zote ambazo zimehusika katika kuahirisha mechi hiyo mpaka isiweze kuchezwa katika mchezo huo wa Mei 8. Kwa hivyo pengine yeye ameenda extra mile, na pengine ingekuwa ni katika nchi za wenzetu ambapo mashabiki wanapewa heshima kubwa, sidhani kama tukio kama hili lingeweza kuonekana ama mamlaka zingelifumbia macho kama jinsi ambavyo wameweza kulifumbia mpaka hivi sasa tunavyozungumza. Hakuna taarifa ambayo inaeleweka, pengine labda vikao vinaendelea, mimi na wewe hatujui. Nipe comment yako, unazungumziaje kamati ya saa 72 kutoa tamko lake hilo pamoja na waziri mkuu?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.